Basi kwanza.
Hapa Saidi atoki. Hebu niache sasa. Wewe Saidi aondoke.
Wewe Ngoja kwanza dadangu.
Hapa Saidi aondoke.
Sasa shida Huyu mume wa mtu, huyu mume wa mtu atoke wapi?
Saidi hapa aondoke. Haijalishi mwenyewe mpenzi wangu.
Ngoja dada. Subiri. Bwana, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Nimepokea simu leo kutoka Tandale kwa Tumbo. Nimekuja hapa, dada akanipigia simu anasema, kaka yangu naomba unisaidie na changamoto zangu. Umeona, na huu ni usiku saa 1. Nimepigiwa simu nje, lakini kulingana ni kazi basi nimejitoa mwanga, nimekuja kwa lengo la kumsikiza dada na tujue ana tatizo gani na tunaweza kumsaidia kwa namna gani. Dadangu, karibu sana, mimi nimekaribia kwa heshima.
Asante sana kaka. Kwanza kabisa niombe samahani kwako, maana saizi ni usiku, nimekusumbua, umefika hapa. Samahani sana.
Ndio. Bila samahani.
Mimi kwa majina naitwa Nora Tema. Nimekuita hapa na shida moja. Mimi nimeolewa na hapa ndo nyumbani kwangu ambapo naishi mimi na mume wangu.
Ndio.
Lakini ndoa yangu kidogo ina changamoto nyingi. Mume wangu
Wewe sema tu dadangu, usilie. Hapa natakiwa ujikaze, uzungumze ili tujue jinsi gani ya kutengeneza. Usilie dadangu.
ana siku ya 10 hayupo nyumbani. Nikimpigia simu hapokei.
Pole dadangu, pole sana. Usilie sasa.
Mume wangu ana siku ya 10 hayupo nyumbani.
Pole sana, pole sana.
Najaribu kumpigia simu yangu hapokei. Hata nikituma message hanijibu.
No. Sasa jamani, nadhani tumesikia dada yetu anasema kwamba anakaa na mumewe, lakini kwa bahati mbaya au mzuri, tuseme ni bahati mbaya kwa sababu hatuwezi kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Mume wake ametoka na simu, ana siku ya 10, anapiga simu zake apokee, SMS yajibu. Sasa hii kidogo dada yetu changamoto kwa hiyo. Aha.
Nimejaribu kumtafuta sehemu mbalimbali kwa marafiki zake, sehemu yake ambayo anaifanyia kazi, lakini sikuweza kupata mafanikio yoyote. Leo mchana kuna rafiki yangu alikuja akaniambia alimuona mume wangu tatu hapo mbele, alimuona yuko humo ndani na mwanamke mwingine.
Pole sana dadangu, pole. Usilie, usilie. Na shida ni nini yeye mpaka akaondoka nyumbani siku 10 hajarudi? Yaani changamoto ni nini? Labda chanzo ilikuwa kuwaje mpaka yeye akachukua maamuzi ya kuondoka na asirudi nyumbani?
Mimi sidhani kama kutakuwa kuna kosa lolote ambalo nilomfanyia. Sikumbuki kama kuna jambo lolote nimemkosea.
Sawa. Lakini hapo sehemu ambapo alipokuwepo si unapafahamu?
Ndio, nafahamu.
Unapajua mpaka kwenye hiyo nyumba ambapo yupo.
Nafahamu.
Sasa mwanaume inasemekana yupo kwa mwanamke mwingine. Sina uhakika zaidi kwenye hilo, lakini kwa taarifa ambazo amepewa inasemekana hivyo. Sawa vizuri eh? Kwa dadangu sasa hapo tunafanyaje hapo? Mwanaume yupo kwa mwanamke mwingine, hapo tunafanyaje? Nikusaidieje sasa hapo ili tuweze kujua tunalipambania vipi hili swala?
Nakuomba tu kakaangu, nipeleke mpaka hapo hiyo sehemu. Mimi namtaka tu mume wangu basi. Nampenda.
Sawa.
Chochote.
Lakini sikuna amani kwa sababu huu ni usiku. Tunapokwenda huko na la kutokea mambo akawa mengi. Kwa kama ni kweli tunaondoka, nahitaji utulivu na amani. Sawa, tukazungumze naye vizuri, umeona, akuelewe, mwanaume arudi nyumbani, kwa sababu tunaweza tukapiga hesabu yupo kwa mwanamke au kumbe kule yupo kule kuna matatizo tu amemkuta, tuweze kujua. Kwa hiyo kama kuna uwezekano na umesema sio mbaya hata kwa mguu tunaweza tukaenda. Sawa, kwa hiyo naomba sasa tuondoke kabla mambo yajawa mengi, kwa sababu sasa hivi ni usiku, inabidi niwahi chapu nirudi nyumbani. Sawa. Sawa dadangu, wewe funga mlango tuondoke.
Sawa.
Ah, peteni tu jamani, peteni tu, msiwaze nini. Cheni hicho. Jamani, Kwa hiyo ndio hivyo, dada yetu amesema kwamba tunakwenda na huko kuna amani tu. Umeona? Kwa hiyo dadangu, jikaze usilie, jikaze usilie.
Sawa.
Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kama amani changamka huko, tuangalie wauni wauni wasije wakachukua simu yetu. Pole sana dadangu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu, sawa? Ni huko.
Asante.
Sawa. Na bwana, hii ni Tandale kwa tumbo. Wanaume tunawatesa wake zetu. Yaani wewe ukijiona kabisa huwezi kuoa, huwezi kubeba majukumu ya ndoa, achana nayo. Unamtesa mdada wa watu usiku kama usiku 10 umwacha nyumbani, kula jaa, anaishi vipi? Umemchoka, mrudishe kwao.
Ni hapo hivi.
Ni huko. Umemchoka, mrudishe kwao. Huko huko.
Huko.
Bwana, hapa shida dada yetu usiku huu kutafuta. Sema wewe usijali. Itakuwa sasa, naomba tu utulivu ili ukifika pale zungumze vizuri, mambo mengine yaendelee, sawa?
Sawa.
Yaani ukifika pale usiwake wala nisikilize mimi. Father, shikamoo. Safi. Kwa hiyo usilie. Futa machozi yetu ukifika pale asije akaona kama kuna kitu kinaendelea, sawa?
Sawa.
Tuchangamke kidogo dadangu kwa sababu muda mimi niwahi kurudi nyumbani, mimi nakaa mbali kuliko wewe Tabata.
Sawa. Kaka, ndio yule pale.
Pale nyumba ile. Sawa, sikia, tusogee. Tusogee. Pale naona kama pale hamna mtu pale kwa nje. Sasa njoo. Wewe nitakuficha, sawa? Nitakuficha hapa, njoo. Sikia. Jifiche hapo. Sawa? Kaa hapo, kaa hapo. Simama hapa. Nitaitoa kidogo. Ili maana asijue kama sawa. Asijue kama na shoot. Meneja nishikie, nishikie meneja. Sikia sasa. Mimi naomba nisikize hapa, naomba mlango. Naomba mlango nikiingia kule ndani kwa sawa. Ukisikia tuna Juma Saidi anaitwa Saidi, utakuja sawa. Sasa Saidi nake. Ah, sawa, subiri hapo. Mwenyewe kameraman njoo. Kaa mbali jifiche. Sogea kule meneja, kameraman. Hapo hapo. Hapo hapo. Asante.
Karibu.
Asante, kwema?
Kwema sasa hivi.
Salama.
Karibu.
Asante sana wewe. Samahani kidogo. Niko na mazungumzo kidogo na wewe hapo.
Mazungumzo?
Mazungumzo. Kuna issue tu imetokea hivi, nataka unisaidie dadangu. Kama tunaweza kukaa hata hapo tukazungumza sana.
Mazungumzo na yale makamera. Kuna mazungumzo gani hapo?
Ile kamera kaishika tu ndugu yangu nipo naye, kwa hiyo ndio maana nakwambia tuzungumze kidogo. Dakika 5 tu tunaondoka.
Zimeni kwanza vile hapo ndo utazungumza na mimi. Huwezi kuzungumza kama vile.
Ile kamera dadangu haijawashwa.
Mimi hapo naenda nimevaa jamani, nataka kuzungumza mimi na makamera, tabia gani wewe kaka?
Sasa dadangu, kama unaweza kunisaidia nisaidie tu. Dakika 5 tunaongea tunamaliza.
Na mimi.
Usiogope dadangu. Naweza kaingia?
Dakika 5. Karibu.
Sasa dadangu, mimi niko na shida moja. Kama kutakuwa na uwezekano, lakini naomba unisaidie. Wewe, nilikuwa na shida ya mshikaji mmoja hivi anaitwa Saidi.
Saidi.
Yule mwanangu uliko alinitumia message mjali akasema ukifika hapo gonga tu mlango. Kuna issue pale tunaendelea. Sasa na sasa hivi nampigia simu na hapokei, lakini kwa maelezo nilivyoelekezwa nikaambiwa yuko maeneo haya.
Kwa nikakuitia au nimuitie hapa hapa?
Nikamwambia au mwite tu hapa hapa tuzungumze tu hapa hapa.
Saidi. Saidi. Kuna mgeni wako huku.
Nisaidie meneja.
Sogea hapa pa. Pumbavu mmoja wewe. Yaani unaniacha mimi nyumbani kwangu kule siku 10 moja upo kwa malaya hapa, si ndio manake?
Wewe tuheshimiane wewe koma, tuheshimiane Wewe hapo upo kwangu.
Wewe tena siongei na wewe Dada taratibu, siongei na wewe. Nisikilize kwa makini. Sizungumzi na wewe, naongea na mume wangu. Tulia kama moja. Zamu yako itafika.
Asingekuja kama ni mume wako. Si unaelewa? Kwa mimi ninamudu vizuri.
Oya. Wewe dada wewe, tuheshimiane. Sija kwa shari hapa, sija kwa shari.
Wewe, uko kwangu taratibu.
Sija kwa shari unajua.
Subiri kwanza, subiri.
Saidi. Hivi sasa unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje nakwambia? Naongea na wewe, naomba unijibu.
Subiri kwanza. Umesikia dada?
Saidi huyu nani? Huyu nani na huyu mwanamke ni nani? Mbona unanijibu?
Jibu, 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 jibu.
Huyu ni mke wangu.
Mkeo.
Nisikize dada yangu, nisikize. Ngoja kwanza, subiri kwanza, hapa tunazungumza, nisikilize.
Mimi hapa sija kusikilizana.
Tulia basi. Ngoja kwanza, tulia basi kwanza.
Tulia nini kaka? Unijui? Wewe kaka, sikiliza kwa makini, nisikilize. Wewe haujui mwanaume mimi nitoka naye wapi mbaya? Sina ni kaka kangu, samahani sana. Naomba kwa hili naomba tuheshimiane. Kichonileta hapa ni kumfuata mume wangu tu na sio kitu kingine.
Sawa, nisikize basi kwanza.
Hebu niache Wewe
Samahani, Hapa Saidi aondoke.
Ngoja kwanza dadangu.
Hapa Saidi aondoke.
Sasa Huyu mume wa mtu, huyu mume wa mtu aondoke wapi?
Saidi hapa aondoke.
Ngoja kwanza dada, subiri basi, dada subiri.
Utaniumiza, subiri basi kidogo.
Ngoja basi sasa, wewe dadangu.
Nini?
Watu waelewane. Watu waelewane basi. Ah, hebu ngoja kwanza, hebu mwache, mwache.
Hapo huyo usiniponye.
Wewe.
Jamani.
Tuheshimiane,
Alafu ngoja hapa vizuri nguo.
Ungejua heshima kuchukua mume wa watu. Ungejua
Amekuja mwenyewe, sijamuita.
Mwenyewe ataondoka mwenyewe.
Sile, sile,
Ngoja nivae basi.
Uvae nini? Uvae nini?
Mke wangu taratibu, mke wangu, sikia basi.
Hapa leo unaondoka.
Sasa jamani, nisikize basi dadangu, subiri basi tuzungumze.
Haijalishi.
Dada, tumekubaliana kule tunakuja hapa tunazungumza kistaarabu, uondoke na mume wako. Sasa unapofanya hivyo, maana yake kwamba hii ni vurugu hapa kwenye nyumba za watu. Hapa tuzungumze tumalize, uondoke na mume wako kwa amani. Sio vizuri? Saidi nisikize, sikiza, sikiza Saidi, nikwambie kitu kimoja. Huyu si mwanamke wako?
Mimi mke wangu.
Sasa mwanamke wako analalamika, umemkimbia siku 10 huonekani nyumbani. Mwisho wa siku binti wa watu anahangaika, anapata tabu kwenye kula, kwenye kulala. Wewe akupigia simu upokei, unatumia message ujibu. Sasa hii maana yake nini mwanangu?
Sasa hapo tunakuwa tunadhalilishana, sasa mnakujaje na makamera kama hivi, afu mimi unajua
Hizo kamera hazikuhusu. Jibu kama ulivyoambiwa. Zinakuhusu nini hizo kamera?
Hapa sio
Siongei na naongea na mwenye mbwa.
Unanisikia?
Kwako unapajua kwako, unajua kwako. Kwangu hapa, kwako. Ndio nimeshakuja. Mwanamke mwenye kujiamini Sasa ndio nimekuja kwako, unasemaje?
Natembea naye shoga yangu.
Ndio nimekuja.
Dada, dada, Sawa, nisikize.
Unasemaje?
Muulize wewe ulokuja naye.
Nakuja naye nije kumfuata mume wangu, sio niulize nini? Na hapa anaondoka.
Nisikilize basi.
Anaondoka hapa.
Mimi sio wewe.
Tuzungumze jamani.
Jitamke wewe.
Jamani, ngoja
Sasa basi angekuwa sio kwangu mimi hapa.
Ngoja basi dadangu, nisikize. Sawa.
Nipo hapa.
Nisikilize basi dadangu, sawa eh? Ina maana dada, wewe uko hujui kama wewe ni mke wa mtu, ni mume wa mtu huyu?
Hakuniambia.
Hakuniambia kama ni mume wa mtu.
Hakuniambia mimi kama ni mwanamke.
Ndio leo kakwambia sasa kama mume wangu.
Basi sawa, nisikilize. Huyu ni mke wake, sawa eh? Kanitafuta mimi baada ya kugundua mume wake yupo kwake ndani ya siku 10 haonekani na hana msaada wote kwake yeye. Sio vizuri. Kwa hiyo amemfuata ili aondoke naye, sio kwa ubaya. Lengo tu amchukue mume wake aondoke naye, akaishi naye maisha mengine yaendelee.
Amekujaje hivi hapa?
Eh? Sasa si hasira, hata kama uko wewe umefumaniwa utaishi wote uko katika hali gani?
Amekujaje hapa? Hasira. Hajanifumania.
Basi sawa, nisikilize. Hapa ni swala dogo tu, sawa eh? Mwache mume wa mtu aondoke wakafanya maisha yao, sio vizuri. Dada yangu, usitumie nguvu, usitumie hasira, mume wako shampata, inataka tu uondoke, maisha mengine yaendelee.
Asante kaka kwa studio.
Hapana.
Basi mimi
Hapa hawezi kuondoka.
Hawezi kuondoka. Thubutu.
Ndio
Kwa nini asiondoke?
Kama mume wako wewe hapa atabaki, kama mume wangu mimi.
Kwa nini asiondoke?
Hapa anaondoka.
Kwa nini sasa unataka ushari sasa?
Sio ushari.
Kwa nini asiondoke?
Wewe
Mume wangu mimi. Hapa ananihudumia yeye, kula yangu, kuvaa yangu, aondoke aende wapi?
Huko vizuri.
Sasa na mume wa mtu
Siku 10 unakaa tu.
Mimi hata kuniambia, mimi hata hayanihusu. Unisikia, hayanihusu.
Yatakuhusu na hapa mume wangu anaondoka.
Hapa ni ya mume ila sio mpaka Hapa ni kwangu.
Thubutu. Nataka nione jeuri yako hapa leo.
Nataka
Nataka nione jeuri yako. Nataka nione jeuri yako hapa. Nataka nione. Nataka nione jeuri yako vizuri. Sawa.
Basi kimya, basi tulia, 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 tulia tumalize. Saidi, haya yote ndio umetaka wewe. Sio vizuri eh? Kwa sababu kama ungekuwa na akili, sawa eh? Haya mambo sio kusema watu hawafanye wanafanya, lakini wanatumia akili. Unaweza kunipa sababu za kumkimbia mkeo siku 10.
Yaani unajua kiukweli mimi mke wangu nampenda. Sema
Hebu ongea bana Saidi.
Tulia basi na dada yangu, bwana unakuwa hivyo. Sogea, hebu sogea kwanza hapa. Sije kwa mnukia mda dada. Tulia kwanza hapa. Aha.
Labda mimi niseme tu ukweli. Huyu yaani huyu hapo akuelewa kama mimi na mke sikumwambia. Afu kweli mimi nishakosea katika Ili hapa mimi mke wangu kwa kitu kimoja. Mengine tutazungumza, sio nakuja na makamera kama hivi.
Ndio tunaondoka sasa hapa. Sasa mimi yaani hapa kama kuzungumza nyumbani, sio hapa.
Sawa, sawa, basi sikiliza mke wangu. Sikiliza, sasa mimi siwezi kutoka hivi.
Utaenda, utaenda.
Hivi.
Hivyo hivyo ulivyo utaenda.
Nisikize Saidi, sawa? Dada, kama kuna nguo zake mpe. Mpe ataenda kuvalia mbele kwa mbele. Kamchukulie nguo zake.
Sio kirahisi hivyo.
Sasa rahisi vipi unatakaje? Sasa huyu mume wa mtu dadangu, hii ni kesi ujue hii.
Sio kirahisi.
Hii ni kesi. Kwa sababu hapa tumekuja kwa amani.
Mimi hakuniambia kwa mwanamke, mbona uelewi?
Sasa ndio maana nakwambia vipi, huyu ni ashakwambia huyu ni mume wake. Sio vizuri eh? Wewe mambo sio mengi, mpe nguo zake au kama vipi baza wewe nenda tu hivyo hivyo. Kama nguo nyumbani unazo, huu ni usiku, hakuna atakayekuona. Sawa?
Blaza hapo nje natadhalilika hapo kesho zote. Nafikiri nje sikutoka kuna watu ndugu yangu.
Umeyataka, umeyataka. Umeyataka. Ungetulia nyumbani ingekukuta haya.
Umesikia wewe? Weka tuondoke tu mwanangu.
Ingekukuta.
Hapana.
Tuondoke tu hivyo.
Huyu ataondoka.
Yaani hapa Saidi haondoki jamani. Hapa Saidi
Hebu nifikishe niondoke naye.
Sasa unatakaje?
haondoki. Hapa Saidi haondoki.
Saidi. Saidi haya yote umetaka wewe mwanangu Saidi. Tulia basi, utaumizana bwana.
Hapa Saidi haondoki.
Utanivua nguo.
Saidi, utamvua nguo wewe dada.
What?
Hebu mwache basi, utamvua nguo mwenzio. Kuna nguo ujue jamani. Huyu ana nguo. Mpaka naambiwa ananiumiza. Hebu tulia basi Saidi. Hebu tulia tulia tulia.
Ananivua nguo.
Unamvua nguo mwenzio.
Huyu anaondoka.
Ngoja. Sawa, ngoja avae nguo.
Mume wako, mume wako, mume
Ngoja nguo.
Ni mume wangu, ndio maana
wako, mume wako, mume wako.
Nisikize dada. Ngoja basi, ngoja.
Subiri tu. Kwa ndoa ipi dada? Kwa ndoa ipi?
Basi basi ba. Oh jamani ya.
Kwa ndoa ipi dada? Kwa ndoa ipi?
Oh Saidi, Saidi nisikize. Hebu kavae nguo.
Huyu ni mume wangu, napambana naye mpaka kieleweke.
Kavae nguo ngoja.
Hapa anaondoka.
Nisubiri. Nisikize sasa, Saidi anakavaa nguo. Kwa hiyo sio basi ndani nguo wewe dada.
Kaenda kuvaa nguo wapi?
Sasa shida nini? Sasa mwanangu, mtu anabadilisha nguo, mtu
Hapa ni kwangu, anaingia chumbani kwangu.
sasa anabadilisha nguo.
Yeye kama nani? Yeye kama nani chumbani kwangu?
Ah.
Amoja mwenzako abadilishe nguo.
Jamani, utamuumiza, utamuumiza jamani wewe.
Yeye kama nani? Saidi yani ni wangu hata nikumuumiza.
Saidi kwani hebu ngoja basi. Ngoja nipige simu polisi. Subiri, mimi napiga simu polisi.
Piga, piga simu.
Jamani, mtakuja kuniumiza bwana.
Mimi napiga simu polisi.
Subiri, subiri, subiri.
Piga simu, piga simu.
Subiri. Subiri kwanza.
Piga, niko tayari,
Mimi napiga simu polisi.
Subiri dada, subiri.
piga.
Kwa sababu huyu ana
Piga.
Subiri basi.
haki zake, mume wake.
Piga. Piga simu.
Subiri Saidi.
Subiri kwanza.
Piga.
Mwache, mwache, mwache. Saidi nisikize.
Subiri kwanza.
Nasemaje?
Saidi njoo, njoo Saidi.
Piga simu.
Saidi njoo, njoo.
Piga simu ndio.
Nisikilize. Mimi hapa napiga simu polisi.
Piga simu. Piga.
Usipige kaka.
Kwa sababu vurugu.
Piga simu.
Meneja nipe simu, nipe simu meneja.
Usipige.
Piga simu nasema.
Nipe simu, nipe simu. Nipe simu meneja. Mimi napiga simu polisi.
Piga simu.
Kaka basi usipige.
Sasa basi vipi sasa? Huyu mtu shaambiwa ni mume wa mtu, unamng'ang'ania wa nini sasa?
Piga simu.
Anakupa nini cha maana wewe?
Piga simu, piga simu. Mimi niko live, piga simu hapa.
Hapana kakaangu, usipige.
Ah, tulia.
Basi namwacha aende, usipige.
Sio namwacha aende. Sasa mtu anaambia tulia basi tuzungumze tuyamalize. Wewe unaleta vurugu za nini sasa?
Lakini mimi Saidi hakuniambia yote haya.
Sasa Saidi nao nakosea mwanangu. Hivi vitu nafanya kwa akili mzee. Inakuwaje babu?
Sasa kama hivyo mnatucholesha, kama hivyo mnakuja na makamera kama hivyo, hivi utakuambia na mtu
Nimeshakwambia kamera hazikuhusu, zinahusu mimi.
Wewe si umetaka haya yote mnataka mwenyewe mwanangu.
Wewe unataka mwenyewe haya.
basi tuelewane taratibu.
Ungetulia nyumbani angetokea, si unataka mwenyewe na bado. Kamera.
Huyu mwanamke kama humtaki, mbona useme mimi simtaki, upe talaka ondoe kuliko msumbua kama hivi. Sio vizuri? Yeah.
Yaani mimi nahangaika sili silali.
Hebu ngoja dadangu, ngoja, hebu
Eh? Usiku wangu unakuwa ni mchana mambo kila kitu ovyo ovyo. Wewe sasa hivi usinichanganye unajua.
ngoja nimuulize swali. Sawa basi dadangu subiri. Ngoja nikuulize swali, au sio bwana? Kuanzia hivi sasa hivi tunavyozungumza, sawa eh? Hivi tunavyozungumza, kabla sijapiga simu polisi, inatakiwa muombe samani udada kwa sababu ushamkosea.
Usipige kakaangu. Tutamalizie.
Sawa.
Haya sawa. Dadangu naomba unisamehe. Mimi sikujua yote haya, kuniambia mimi wako kweli. Naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe kikubwa mpaka hapa ni mume wangu tu, sio jambo lingine lolote.
Sawa. Sawa.
Oh, Saidi, kavae nguo mwanangu uondoke.
Tena hamna kutoka hapa.
Haya, dada yangu nisikize, ngoja nikuulize swali kitu kimoja, au sio bwana? Kwani alikuwa anakupa nini cha maana kiasi kwamba anamng'ang'ania mume wa mtu? Mume wa mtu.
Alikuwa ananipa kila kitu Saidi. Analipa kodi, ananipa hela ya kula, pia amenifungulia duka.
Saidi, Saidi mume wangu. Yaani kama mnafungana biashara.
Saidi mwanangu huyu.
Yaani
Yaani huyu mdada anateseka, anaishi maisha ya tabu.
ui.
Sio jinsi alivyo.
Ha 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 ha. Biashara.
Yaani anakosa hela ya kutoa na kuja kufungua, yaani kaja kufungulia kimada duka.
Analipa kodi hapa eh? Si ndio eh?
Mimi sikujua kweli.
Duka lako liko sehemu gani?
Nipo Sinza pale.
Sinza.
Sinza Mall.
Kwa Saidi mwanangu kumbe anapambana, baada ya pambania familia yake au
Vaa haraka toka huko ndani. Kwani unachokibaki kitu gani usitoke huko ndani? Haya toka hapa.
taratibu sasa.
Taratibu nini? Taratibu kitu gani?
Saidi, Saidi sikiliza.
Kwa hiyo Saidi, eh?
Hebu mombe samani mke wako bwana. Mombe samani mke wako. Ana mambo sio mazuri. Yaani umefungulia duka mwanamke, huyu mwanamke huyu kimada wako, mwanamke wako anaishi kwa shida kweli ndugu yangu.
Mke wangu mimi naomba unisamehe basi. Unajua vitu vingine tusichoroshane kama hivi. Tutaongea hata nyumbani, naomba unisamehe.
Nyumbani kusameheana nyumbani sio hapa. Huko huko nyumbani ndio umalizana vizuri. Yaani utanijua kama mimi ni nani.
Mimi binadamu nakosea tu mke wangu.
Hey.
Sawa, mimi nadhani tumeelewana hapo, sawa?
Tunaenda kwa amani. Nisikize dadangu, mume wako ushampata. Sawa eh? Shusha tempa, punguza hasira, maisha mengine yaendelee. Unaenda na mume wako, maisha mengine yanakuwa safi. Yaani hapa mimi lengo langu ni kuja kuweka sawa tu, sio kwa ubaya mwanangu, sio kama mimi nimekuharibia kwa mpenzi wako, sio na nini, hapana. Usinilaumu. Mimi nimepigiwa simu na udada akanielezea matatizo yake, na mimi kazi yangu kusaidia watu. Sawa? Mtu ana tatizo lako, mimi nakusaidia. Sawa vizuri mwanangu Juma, mwanangu Saidi. Kwa hiyo sio kunichukia kwa ni simu yote ukiniona. Hii mimi ni kazi tu. Sawa vizuri? Sawa.
Sasa asante kwa ushirikiano wako kaka. Shika. Asante sana. Tuondoke.
Sasa mbona kama una hasira sasa?
Sina kaka, samahani.
Sasa ngoja kwanza tunakubaliana hapa. Hamna kwenda kugombana, si ndio?
Hamna shida.
Mmemaliza kwa amani?
Ndio.
Sawa. Nenda. Da. Jamaa, dadangu kwa heri bwana, mimi naondoka.
Wewe koma, umenisikia? Naomba utoke, toka kwangu.
Sasa kuna ubaya gani da mimi kosea nini?
Yote ni kwa sababu yako. Ulituma uje hapa wewe. Ulituma uje hapa na kuuliza.
Sasa shida yangu mimi ni nini?
Toka bwana, toka. Toka nakwambia. Toka kwangu.
Sawa, nisamehe mimi dadangu, lakini sio kwa ubaya.
Sitaki kuongea naye, naomba utoke. Nenda, sitaki, nenda.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Mimi naondoka.